We have seen kutoka last week this regime ya UDA imeandikia walimu wote, all head teachers, messages, and it has started threatening our teachers that they must be involved katika siasa za UDA. Sisi tunataka kuambia walimu jambo moja. All teachers where you are, wherever you are, hiyo bahasha mnaenda kupewa, ukipatiwa beba uende nayo nyumbani, hatujakataa. Lakini ukifika nyumbani, nenda uangalie watoto wako, nenda ukumbuke wale watoto ambao waliuliwa na hii serikali, nenda ukumbuke ile damu ya Thwake ambayo wameiba 14 billion, na uangalie ile bahasha umepewa, it is less than a quarter of your salary. Na ukiangalia hiyo bahasha, weka pesa chini, kula, do nothing. And I want to give you an assurance to all the teachers, hakuna kitu utafanyiwa hata ukikataa kupiga hizo simu, even if you don't mobilize, they will do nothing to you. Wachana na wao, chukua pesa, weka chini. To all teachers, don't do anything, hakuna kitu watakufanyia. Kila mtu lazima alipe gharama. To invite our teachers, mulipe gharama yenu. Hizo bahasha mnaitiwa, gharama ni kukataa kusaidiana na hii serikali ambayo watu wako wamenyanyaswa na hii serikali. Pesa yenu ya matibabu ya insurance, teachers, it is in limbo, muko kwa shida, shida ambayo mumeingizwa na hii serikali. Tunawaomba hizo bahasha zikikuja, maana zimeanza kupeanwa kutoka leo, muangalie na muangalie ni kuhusu mbele na kesho ya wazazi wenu, ya watoto wenu ambao mmesomesha. Na wazazi ambao mko hapa, you have been mobilized kwenda kusaidia hii serikali at a time when Kalonzo Musyoka ako tayari kuchukua urais. You are being mobilized 20 people per polling station at a time sisi kama Wakamba we have a serious presidential candidate